Niliacha shida zote, mahangaiko na complaint zote za 2025. Nilipofika mwaka huu, Mungu akanipa kitu inaitwa package. Kufungua ndani, nikaona chenye amenipa mwaka huu. Na nitakuwa nakuja kushuhudia kila kitu hapa. Kwa hiyo package nachukua moja nakuja. Nasema hii ndio Mungu amenipa mwaka huu.
Amen.
Emmanuel. Hiyo ndio Mungu. Na vizuri wewe ulijiandaa kufunga mwaka. Na ndio unajiandaa kuanza mwaka. Watu wa Nyasi watashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema piga amen.
Amen.
Nataka tuzungumze neno la Mungu. Nataka munitegee sikio, dakika zimebaki chache. Kwa sababu ibada yetu huwa tunamaliza saa 6:30. Ili mkaende nyumbani mkatafakari wema wa Bwana na neno la Bwana. Nimesimama hapa nikisikia kubarikiwa, nikisikia kuinuliwa, nikisikia kutiwa nguvu tena. Jinsi neno lilituambia kwa kesha ya kufunga mwaka ya kwamba atatupatia maisha mapya, anatupatia nguvu mpya. Nasikia niko na nguvu tena, kwa sababu huyu baba alikuja akaniokota na watu walikuwa wamenikataa, watu wakanitenga, watu wakanichukia. Lakini tuliposoma kitabu cha Ezekieli, Mungu akazungumzia Yerusalemu, akasema Yerusalemu, licha ya kuwa kitovu chenu hakikukatwa, na nilikupita pita nikakuona ulikuwa unagaagaa kwa damu, damu ya ukoo. Nilipopita karibu na wewe, Mungu anasema nikakuona unagaagaa katika damu ya ukoo, damu ya kimila, damu ya njaa ya ukoo, umasikini ya ukoo, maisha yenye umeishi ya ukoo. Na mimi sikutaka kukuchukia kama watu, lakini nilisonga karibu, nikatafuta sabuni na maji, nikakusafisha. Ukisoma Ezekieli yenye tulisoma ya kwamba nikakuosha, nikakupaka mafuta mazuri, nikakuvisha mavazi mazuri, hata mataifa wakashangaa, sasa wewe ni msafi. Nikakusafisha kwa damu yenye ulikuwa unagaagaa ndani, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akasema sasa ingia mwaka 2026, kwa sababu sasa yale yote yaliyokuwa yanatokana na kitovu kutokatwa yamekatwa, yameng'olewa, yameondolewa. Hautagaagaa tena kwa damu ya ukoo. Unajua kuna mambo mengine unapoangalia vile maisha yako, unaanza kuangalia ukoo, unapata shangaza alikuwa na behave kama wewe, unapata kwamba your uncle alikuwa na behave kama wewe, unapata mambo yenye yalikuwa yanatendeka kwenu ndio imeanza kutendeka pia kwako. Hii ndio Mungu alikuwa anazungumzia Yerusalemu, akasema wewe Yerusalemu, nilikujua ya kwamba hata kuzaliwa kwako haukutakwa, walikukataa kuanzia mwanzo, hata walipokuzaa wakakuachilia tu, hawakukata kitovu chako, na hata damu ikaanza kumwagika, damu chafu. Tunajua kwamba mtoto anapozaliwa, wanapokata kitovu, damu iliyokuwa imemzunguka, hiyo damu ni chafu, huwa wanachimbia shimo, wanaanza kuzika, wanazika kwa sababu ni chafu. Lakini Yerusalemu iliendelea kugaagaa kwa hiyo damu chafu. Hiyo ndio maisha yetu. Tumezaliwa kwa jamii zenye hauwezi simamisha mbele ya watu, hauwezi simamisha mbele ya taifa, hauwezi simamisha mbele ya watu na tukubalike. Lakini Mungu anasema anaanza maisha mapya, anaanza maisha mazuri. Mungu anisaidie mimi, nitamshukuru Mungu kwa sababu ningefanya nini? Kwa sababu nilikuwa ninagaagaa kwa mambo ya ulimwengu huu, nilikuwa ninagaagaa mambo ya ulimwengu huu iliyo machafu. Emmanuel, ungekuwa wapi kama ungeendelea kugaagaa kwa dhambi ya ulimwengu huu? Ungefanana nani? Sai ungekuwa na meno imeng'oka, sai ungekuwa na marasta kwa kichwa, sai ungekuwa hauna mwelekeo, sai ungekuwa unajiongelesha mwenyewe, sai ungekuwa Unakanyaga kama unakanyaga kwa mashimo, lakini Mungu akakuona akasema, Yerusalemu, hata kama nimepita nikakuona, ulikuwa unagaagaa kwa damu ya ukoo, ulikuwa unagaagaa kwa dhambi ya ukoo, ulikuwa unagaagaa kwa mambo ya ukoo, lakini nimekuja na sabuni, nimekuja na maji, ndiyo neno la Mungu kukusafisha wewe. Pigia Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Nataka tuende kwa neno la Mungu. Siku ya leo sio siku ya kulia, kwa sababu wakati tulikuwa bado tunagaagaa kwa dhambi, wakati tulikuwa bado tunatenda dhambi, Mungu alituita akatupenda, akatukumbatia kwa mikono yake, akatuosha kwa maji, tukawa wasafi. Sasa tuko mbele zake tunamshukuru Mungu. Ametuhurumia, hata ametupa pumzi, tumeamka siku ya leo, tunaona tuko sawa. Hata kama uko na nguo moja imekusitiri uchi, umshukuru Mungu siku ya leo. Siku ya kwanza ya mwaka inakuwa siku ya kumshukuru Mungu. Baadaye tudedicate hiyo mwaka, to anoint the year with the blessings of the Lord, ili ukatembee kwa baraka. Unapoanza siku hii na Mungu, utatembea na Mungu. Mwanzo ni bora zaidi. Mwanzo ukianza na Mungu unaonyesha mambo mazuri yaliyo mbele yako. Wacha nikuambie, hatutafanya mistake yenye tulifanya last year, ya kwamba wengi wetu pengine hamukuanza na Mungu. Hata kama mlianza na Mungu, hamukumaliza na huyo Mungu. Lakini tunatangaza siku ya leo, tunataka tuanze mambo tofauti, ili Mungu atushukuru, ili Mungu afanye mambo makubwa ndani mwetu, ili Mungu atuinue, ili Mungu atusongeshe kiwango kingine. Nataka niwaambie, Jumapili ya kwanza ya mwaka, it is supposed to be a Thanksgiving Sunday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yale yenye ametenda na yenye hajatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walipofika mahali wakaanza kulalamika, walianza kulalamika wakisahau ya kwamba walipokuwa na njaa Mungu alitumanisha mana na akawapatia kware. Wanakula mana na wanakula kware, wanatumia toothpick kutoa, bado wako na toothpick kwa mdomo na wanalalamika. Hako na muujiza wa Mungu kwa mkono, lakini pande hii mdomo inalalamika. Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli waache kulalamika. Sisi tunajua 2025 haikuwa nzuri kwako Manu, haikuwa nzuri, lakini Mungu hakuogopa hiyo mabaya kutenda miujiza, kukupatia uzima uvuke mwaka. Hiyo peke yake ni muujiza, na kware iko kwa mdomo unakula.
Amen.
Ni maana umepewa. Mzee wewe kung'ara hivyo, ukipigwa picha wengine watatamani. Hiyo ni maana Mungu ameshukisha yenye umetoka naye 2025, ikionekana muujiza, uko na sababu ya kusimama na kusema Mungu nakutukuza na kushukuru Mungu kwa sababu ya vazi hili, kwa sababu ungekuwa binadamu ungeninyang'anya nikae uchi, lakini Mungu hakukuruhusu hivyo. Unaona, Mungu, mambo madogo madogo ndio inaweza fanya Mungu atende jambo katika maisha yetu. Mzee, mambo madogo madogo yenye tunafanya sio mambo makubwa. Mungu hahitaji pesa. Mungu hahitaji wewe kumfanyia kitu. Mungu hahitaji wewe kumpikia chakula tamu. Anahitaji wewe kukuja jinsi ulivyo na ukubali ya kwamba hata kama inakaa namna gani, imetokana na Mungu. Anasema vyote ni vyake, katika yote yeye ni Mungu, katika yote, katika yote, mambo yote, maisha yote, mali yote, vyenye tuko navyo vyote, yeye ni yote katika yote. Ninapofika hapo, ninamshukuru. Usingoje tukusaidie kushukuru. Mimi nitakaposimama na nishukuru, nitakuwa namshukuru mimi kama binafsi. Wewe pia chukua nafasi. Kijana, chukua nafasi, kwa sababu Mungu amekuongezea miaka. Kuna wenye wamepunguziwa miaka, kuna wenye wameambiwa enough is enough, baki 2025.
Walikuwa billionaires. Raila alikuwa bilionea. Jirongo alikuwa bilionea. President mwenye ametekwa nyara jana alikuwa bilionea, hata trilionea. Alikuwa ameweka fortress. Fortress ni ukuta yenye hakuna adui anaweza ingia, lakini alifikiwa saa hii na bibi yake wako ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
President wa Venezuela. Mungu ni yote katika yote. Sisi tuliozaliwa kama chokora, Mungu hakuangalia kuzaliwa kwetu, alitubadilisha, akatupa majina, akatufananisha na wengine na hata tukapita wengine, ili tukuze maisha ya wale wanaoishi maisha kama yetu. Mungu alitutoa huko, alitutoa huko. Wale waliozaliwa kitambo, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kamlesh Pattni Kenya hii, jamaa wa biashara na mali. Wakawa kwa Goldenberg, Angolisi, mahoteli. Alikuwa na mali na hakuwa na mwabudu Mungu wa kweli, alikuwa anaabudu hadovu. Hey, alikuwa anatembea nao. Alipokamatwa na kesi akapelekwa Kamiti, askari wakasema toa hizi vitu vyenye umejifunga kwa shingo. Akasema, akatoa chenye alitoa, lakini akasema hii sitoi, hii ni Mungu wangu, siwezi toa. Akamwambia hakuna kuingia huko na chochote, kwa lazima akaacha pale, akaingia ndani. Alipokaa kwa muda akaona kandovu kenye aliacha pale, akaingia, akajaingia ndani kumuokoa, akapata jamaa huko ndani wenye wanahubiri na Biblia na waliingia na Biblia. Yeye kandovu aliacha pale, akapokea Kristo. Akasema hivi, ndovu alikataa kwenda kumuokoa, lakini Kristo ndio alimtoa. Wakati alipokiri ya kwamba Kristo ni Bwana, akafunguliwa, akasamehewa, akafungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, ukienda Westland, kesi yake iliisha hivi. Jehova anafuta kesi. Jehova anasemea hata kesi Anglonism na Goldenberg. Jehova alipomwaga damu, damu yake ni ya kufuta makosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, patia Yesu sadaka ya makofi yako.
Hallelujah.
Hiyo peke yake ilimtosha Kamlesh Pattni kumshukuru Mungu ya kwamba hata licha alikuwa Kamiti prison, aliingia huko Jehova akampa wokovu. Kupokea wokovu peke yake ni sifa na shukrani kwa Bwana, inakupasa umshukuru kwa sababu wokovu tuliopokea si wa kula na kunywa, sio wa chakula na ugali, sio mnaendana samaki, lakini ni wokovu unaleta tumaini, unaleta uzima, unaleta akili njema, unaleta maisha mapya, inabadilisha jamii. Na ahadi hii sio yako peke yake, mpaka kwa uzao wako unabadilishwa kwa sababu ya neno la Mungu. Wewe kuchukua tu hatua kumfuata Kristo, inakupasa uchukue dakika umshukuru Mungu. Ni wengi wamefungwa akili, wakumbuki kama kumtukuza Mungu ni jambo la maana, na mnawajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Simpigie Yesu makofi mazuri jamani. Oh. Wacha tusome maandiko. Kumshukuru Mungu kwa mwaka mpya. Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo. Kumshukuru Mungu kwa mwaka mpya ni jambo lenye wewe mwenyewe unaamua ikuwe lifestyle. Ukiwa mtu Mdomo yako imezoea kushukuru. Wacha nikuambie, hata kwa roadblock ya maaskari utapita, hata cell hautakaa, vifungo vyote havitakupata, kwa sababu ndani mwako umepanda mbegu ya kushukuru. Ukiwa mtu wa kushukuru, hata kukosa kazi kwako itakuwa historia, kwa sababu ndani mwako kuna mbegu nzuri, mbegu ya kumshukuru. Na hakuna jambo mzuri linalompendeza Mungu wako kama kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumshukuru Mungu. Wachana na mambo mengine, wachana na kwenda mbele za Mungu na kulalamika. Hiyo wacha, kwa sababu anasema najua yote. Hata kabla ulalamike, anajua uko kwa hiyo hali. Ukiwa Mkristo mwenye anakomaa, anaelewa Mungu wake, wewe kwa hali ngumu mshukuru Mungu. Paulo na Sila walipowekwa ndani, walijua sasa hawatafunguliwa, walijua watauawa. Licha ya hiyo, katika ile Kamiti prison yao walianza kumshukuru Mungu huko ndani, na wako na pili. Yes. Kama 2025 ulikuwa unaangalia pingu za maisha hivi, maisha magumu, unaanza mpaka kumkosoa Mungu. Sasa 2025 imepita, 2026 pingu, shukuru Mungu, asante kwa pingu hizi, kwa sababu mtihani hii nitapita na wewe. Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa katika tanuru ya moto, hawakuanza kulalamikia Mungu. Walijua ndani ya moto watakuwa na baba yao, na kama Mungu ako ndani ya moto, hata wewe ukichomeka, si yeye pia anapata hiyo. Hawakulalamika. Baba Mungu akakaa na Shadraki, Meshaki na Abednego kwa tanuri ya moto kwa muda huo, na wakatoka wote. Kazi ya Mungu si kukutoa. Kazi ya Mungu ni kukaa na wewe kwa hiyo hali upate ushuhuda. When you are born again, unapookoka, kujengwa kwako unajengwa kwa ushuhuda.
Amen.
Unajengwa kwa ushuhuda. Ukikaa na wajukuu, uko na jambo la kuwaambia penye umetoka na penye umefika. Unaambia wajukuu, mimi nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Hiyo ndio kazi Mungu anataka ufanye. Hata kutoa kwa shida, ataingia na wewe kwa shida hiyo, na shida iko na mwisho wake, kwa sababu pia iko na mwanzo. Na ukitoka ndani umequalify. Sasa naachilia baraka zenye unaweza shika kwa mkono, ili ukisimama unasema nilikuwa kwa hii na nikatoka, niko hapa.
Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri jamani. Ndugu yangu, Bwana akubariki sana.
Hallelujah.
Tunasema ni Mungu amefanya miguu zako zikakanyaga hapa. Ndiposa leo unapojificha kwa kona pale, unamwambia Mungu, kuna viwete hospitali wameshindwa kutembea, kuna wale wameshikwa na arthritis wameshindwa kutembea, kuna wale wamekaa kwa ulevi Jumapili hii wameshindwa kutembea, lakini Mungu umetia nguvu kwa miguu yangu. Sasa nimeona penye naenda. Wewe kuwa na akili timamu ni jambo la kumshukuru Mungu. Wengi watakuona kama umechanganyikiwa, lakini kwa kipimo cha Mungu uko na afya, sio afya inayotegemea madawa. Uko na afya inategemea pumzi za Mungu, iliyo neno la Mungu. Patia Yesu sadaka yako, sadaka yako ya makofi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Amos, mwaka huu lazima nishike tena kitu kipya, siwezi Maliza mwaka huu ikiwa tuna vitu vyenye nilipata 2025.
Amen.
Hakuna mashamba tulitangaza hapa, tunapofungua mwaka tulitangaza pokeeni mashamba. Nashukuru kunao katikati yetu wenye wameshapokea, na tutaenda kushuhudia, tutaenda kukulia huko huko, tutaenda kuweka msingi.
Amen. Amen. Amen.
Wewe pia yako iko, because niliwaambia you are a special seed in a special season, na season yako ikifika hakuna mwenye anaweza zuia. Season yako kupandwa ikifika hakuna mwenye anaweza zuia. Nikawakumbusha Abrahamu season yake ilikuja akiwa miaka 99, lakini hakuna mwenye alizuia. Aliitwa baba, aliitwa tenzi, aliitwa kijana barabara, akazaa mwana. Sara naye season yake ikafika akiwa na miaka 90. Unajua mama wa miaka 90, wewe unajua vile anakaa, wewe unajua vile amegive up, wewe unajua vile anatembea, lakini season yake ilifika. Sara akatembea kama wamama wengine, akanyonyesha mwana, akawa mkubwa, akawa mazao ya Mungu. Oh Jehova, tukaona Noa season yake ikafika akiwa na miaka 500. Season ya Noa ikafika akiwa na miaka 500, na wewe uko na miaka 20 na unaanza kulalamika hapa. You are a special seed in a special season. Usiangalie neighbor. Neighbor akiendelea kubarikiwa, wewe kuja shukuru Mungu kwa sababu ya neighbor, kwa sababu season yako ikikuja inakuja na kingine kizuri zaidi. Wale unaotamani magari, unajua kwamba your season hayatakuwa hayo magari, yatakuwa chopa, kwa sababu magari haya ni ya season hii, lakini your season imewekewa chopa, na Mungu amesema ni kwa familia yenu, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwa na chopa. Wewe trust in God because you are a special seed in a special season.
Amen.
Sisi tungeungua kwa nyumba ya nyasi, lakini Mungu aliruhusu tu mavazi yenye tulikuwa nayo ndio iliungua, mwili kuungua. Sisi ni nani tukatoka ndani? Hadi tunaitwa washindi. Tuko ndani ya Yesu aliye moto. Hata ukitupwa ndani ya moto, ndani mwako kuna moto. Yesu hauchomeki. Ndiposa ulivuka mwaka huo. Ukianza kufikiria chenye ulipitia, maisha ilikusukuma mpaka kwa kona, mpaka mwaka umeanza tupu, mfuko imetoboka, unashindwa uanzie wapi uende wapi. Mawazo ni binadamu, lakini imani ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huu kama umesukumwa kabisa, ndio wakati sahihi inafaa sasa umshukuru Mungu. Ni kama wewe ni mwenda wazimu, shukuru tu Mungu. Umelala ndani unashukuru Mungu. Umefinywa kwa kona unashukuru Mungu. Unapigwa unashukuru Mungu. Unatusiwa unashukuru Mungu. Utaona vile Mungu atakushangaza. Umesikia kijana wangu? Yes. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Tusome neno hili, nimebaki na dakika 5. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18.
Soma msomaji.
Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Mapenzi ya Mungu kwako ni nini mwaka huu? Kumshukuru kwa kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumshukuru kwa kila jambo. Na katika maisha yako kuna mambo mengi mabaya na mazuri, lakini Biblia inasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, shukuruni Mungu kwa kila jambo, baya ama zuri. Unajua imani, maisha ya imani ni kama uendo wazimu. Ndiposa wale wenye hawamjui wakiona watumishi wa Mungu kama sisi hapa wanadhani ya kwamba tumekuja kwa sababu ya sadaka. Hapana, ni uendo wazimu huu wenye tunautangaza ndio ulituokoa. Ndiposa tumekuja tuwatangazie pia nyinyi muambukizwe uendo wazimu huu. Ukiishi, unaishi maisha ya imani, na vitu vyenye uko navyo si vitu vya kuyeyuka na kupotea, ni vitu vyenye vinakaa kwako milele kwa vizazi vyako, kwa sababu baraka za Bwana si za sasa peke yake, ni za milele na zinaambukiza mpaka generation. Wewe kupokea Kristo ni kuokoa ukoo wako na kuokoa jamii yako, uzao wa tumbo yako. Wokovu wako si wako peke yake, unasaidia mpaka uzazi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yes. Yes. Kama mimi nimeonja Kristo ni mwema, ni lazima nije niwaambie kwa bure, niwaambie wokovu huu ni bure. Kumshika Mungu hautalazimishwa kwenda kusimama kwa pasta kumwambia mambo yako, lakini utaenda kwa Mungu wewe mwenyewe. Ndio sababu wakati ule Yesu alipokuwa anakufa msalabani, pazia likapasuka ili upewe mamlaka na uwezo wa kufikia Mungu wewe mwenyewe, si kupitia kwa mtu. Yes. Mimi ni binadamu tu, pia mimi natafuta ufalme, wewe pia tafuta. Mimi nitakupa chenye nimepewa nikupe. Siku ya leo neno hili limeandaliwa kwa sababu ni lako Emmanuel, na Mungu alijua utakuja hapa, so likaletwa hapa, halingepelekwa kwingine kwenye uendi. Mungu anasema hivi, kama tulikuwa tunalalamika twende tutupe, situkuweke tu uende wazimu, tuache kulalamika mpaka watu washangae, na tuanze tu kumshukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumshukuru, umekosa pesa, lakini nakushukuru Bwana, nakushukuru Mungu kwa sababu kesho napeleka school fees. Hakuna siku yenye utamtumainia Mungu na watoto wako waombe mkate.
Amen.
Hakuna. Na hautakuwa unatazamia binadamu, hautamtegemea binadamu, hautamuwazia binadamu. Akili zako zitakuwa kwa Bwana. Na anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Wakolosai hapo nyuma tu, enda tu page moja nyuma. Wakolosai 3 mstari wa 17. Biblia inasema nini msomaji? Najua Mungu atakusaidia sasa, utakuwa chapter kidogo. Hapo nyuma tu. Wakolosai 3 mstari wa 17.
Biblia inasema
Ndio nilikwambia ukae na microphone pale. Najua Mungu huyu akitengeneza mambo anatengenezanga tu. Wewe unakaa pale unatazama. Basi. Ili mnasaidiana. Mstari wa 17. Soma tu, sauti yako iko juu.
Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Yes.
Mawaidha kwa familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lolote Lolote lenye utatenda mwaka huu, tendeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani inamaanisha kwa uwezo, kwa nguvu zake zenye Mungu alitufunulia wakati tulikuwa tunavuka mwaka. Mkimshukuru, kwa sababu hiyo ndio inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani inamaanisha kumbe Mungu ako na tabia za kupeana, tabia za kubariki, tabia za kuachilia vipaji juu yetu, tabia ya kutuinua. Yeye ni Mungu mwenye ako na tabia kama hizo. Basi wewe uliye mwana wa Mungu, uliyefanyika mwana wa Mungu, mshukuru Mungu pasipo kushikilia shukurani yako. Na Biblia inasema that is the act of worship. Hiyo ndio njia moja ya kumwabudu Mungu. Kumshukuru Mungu ni njia moja ya kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 103. Zaburi 103. Nataka unapoenda nyumbani mwaka huu, mi naomba tunapokutana kila wakati tunakutana, nione tofauti. Tumesema wale wenye wanaenda senior secondary tumewapatia all links za scholarship, na sisi lazima tutangaze mbingu ifunguke. Watoto wengine wenye hawamjui Mungu hawezi pata scholarship, na wale wenye wanamjua Mungu wasipate. Hiyo tulitangaza hapa. Watoto walio kwa Mungu, watoto wa watu wanaomtii Mungu, hawa wakuwa wa kwanza kupata scholarship. Useme amen.
Amen.
Na wapate kazi mwaka huu. Ama za mtaanza mwaka kwa kukaa nyumbani, kazi inafanya katika jina la Yesu. Zaburi 103 iko na mistari mingapi?
22.
Soma mistari mitatu ya kwanza.
Biblia inasema, "E nafsi yangu, umhimidi Bwana.
E nafsi yangu, Umhimidi Bwana.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi
Naam, vyote vilivyo ndani yangu vimuhimidi Bwana.
Mstari wa pili. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana, Wala usisahau fadhili zake zote.
Mstari wa tatu. Akusamehe maovu yako yote,
Atusamehe maovu yetu yote,
akuponye magonjwa yako yote.
Atuponye magonjwa yetu yote. Haleluya.
Amen.
Nataka tukienda mbele za Mungu, hata fungue tu Biblia, tunataka tuende na Psalms 103. Maombi si tutafunga tu macho uanze kusema maneno yako. Unaweza fungua Biblia, unaomba neno. Wewe fungua tu Biblia, unaanza kusoma hilo neno, asifu maombi yako unaipokea. Chochote kilicho ndani mwangu kimuhimidi Bwana. Unaanza na hapo. E Mungu, chochote chenye kiko kwa boma yangu, chochote wacha kikuhimidi, watoto wangu wakuhimidi, jamii yangu ikuhimidi, mimi mwenyewe nikuhimidi, vitu vyenye niko navyo, mpaka ng'ombe, mpaka nini, vyote Mungu kiviangalia hivi vikuwe vinakutukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mkisimama muende na Zaburi. Hata ukifika nyumbani, wacha Zaburi 103 iwe ombi lako mwaka mpaka uishi, na uanze kutiki yale yenye yanatimia. Unaanza kutiki, unaomba hii asubuhi, unaomba hiyo jioni, unaomba hii asubuhi, unaomba hiyo jioni. Wacha nikwambie, ukishika imani hivyo na uapply neno la Mungu hivyo, sio maneno yako, mambo yatatendeka ndani yako. Hata vijana wenye wako hapa, weka neno hilo la Zaburi 103 ndani mwako, na hata mkiimba, imbeni hiyo Zaburi, wacha ikawe wimbo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, kila kitu kilicho ndani mwangu wacha kikamtukuze Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu kwa mwaka huu, nataka nitaje mambo matatu na tusimame. Kumshukuru Mungu, shukurani yako lazima itokane kwa mizizi ya baraka za last year. Baraka za last year, yale Mungu amekutendea last year, yale Mungu amekufanyia last year, kwa imani. Ukiangalia Wakolosai 2 mstari wa 7, yale Mungu amekutendea, anza kwanza na kuikubali, anza kwanza na kusema asante Mungu. Ukisema Mungu umenisaidia, uanze kwanza kuzungumzia mwaka wa 2025 yale mazuri. Unaposimama tamkako yale yenye Mungu amefanya, usianze kuogopa kutamka yale Mungu alikufanyia 2025. Anza na kusema Mungu, sikuwa na hii, Mungu kanitendea. Nilikuwa muoga, Mungu niko na ujasiri. Nilikuwa na nguo moja, Mungu mwaka wa 2025 umenifanyia hivi. Fanya kitu inaitwa yearly review. Review mwaka 2025 kwanza. Ukimaliza hivyo, unaanza kumwambia Mungu asante kwa my spiritual growth. Asante Bwana kwa kunifikisha siku ya leo naonekana tofauti. Asante Mungu, sikuwa na amani, sasa saa hii niko na amani. Asante Mungu, mimi naitwa jina lingine lenye Mungu mwenyewe, wewe mwenyewe ndio umenipatia. Na unaanza kufungua maandiko, unaanza kumwambia ee Mungu, nabubujika ndani mwangu na furaha na upendo nikikushukuru. Wacha chochote kilicho ndani mwangu kikushukuru. Hiyo ni Zaburi 103. Na ukamwambia Mungu, nataka nikushukuru kwa kila circumstance, kwa kila jambo. Wathesalonike 5 mstari wa 18 tulisoma hapo. Nataka nikushukuru kwa changamoto. Nataka nikushukuru sasa hivi nikiwa hapa, hata hali yenye napitia. Nataka nikushukuru kwa yale yenye nitapitia. Nataka nikushukuru kwa yale yenye unapanga kutenda, kwa yale yenye unatenda hata sasa, kwa yale yenye utatenda na yenye hata hajatenda, umshukuru Mungu. Nataka umshukuru Mungu kwa hiyo. Nataka umwambie Mungu ni asante Bwana kwa yale ulitenda na kwa yale yenye unatenda na kwa yale yenye utatenda, katika jina la Yesu Kristo. Nataka muinuke.